Na Bwana Yesu asifiwe. Na siku nyingine tena ya maombi ambayo imempendeza Mungu kwa ajili ya kujifunza kwa ufupi, na hatimaye tuingie kwenye maombi, na itakwenda kumwomba Mungu kwa ajili ya kipindi hiki ambacho tutakwenda kujifunza mahali hapa, na Mungu akutie nguvu ili apate kukuwezesha kuelewa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, tunaita nguvu yako na uwepo wako mahali hapa. Watoto wako tukiwa si lolote si chochote, tukihitaji nguvu zako, tukihitaji neema yako, ukashuke kipekee kama jinsi ambavyo ulishuka siku ya Pentekoste, ukatuongoze mahali hapa wakati huu, ili hatimaye tukapate kuabudu katika roho na kweli, na hatimaye Bwana, maombi ambayo utaleta mbele zako ikapate kibali machoni pako Bwana. Na lihimidi jina lako, maana hakika hakuna Mungu mwingine ila wewe, Mungu ambaye unasikia na Mungu ambaye unajibu. Nenda ukashuke kwa ajili ya maneno ambayo unaenda kuzungumza na watoto wako, yakajae munyu na hatimaye yakajae nguvu, yakiwabadilisha na kuwageuza kutoka sehemu moja na kuwapeleka katika sehemu nyingine. Ninakushukuru Mungu mbinguni kwa sababu hata yule ambaye anasikiliza kwa njia ya mtandao utaenda kumpa nguvu ya kusikia na kuyatendea kazi ambayo Bwana anaenda kusema naye, katika jina la Yesu Kristo nikiomba na kuamini, amen. Basi siku yetu ya leo tutakwenda kujifunza vitu vichache kabisa ambavyo yamekuwa ni maswali magumu kidogo kwa wasikilizaji wetu ambao wanatufuatilia hasa kwa njia mbalimbali, na leo nikaona bora nikuletee ujumbe huu ili Mungu azungumze na wewe kitu fulani ambacho kinaweza kukujenga kutoka hatua hiyo moja na kwenda hatua nyingine. Juu ya habari ya Yesu Kristo na ulimwengu, kuna kitu gani hapo ambacho kinawatatiza watu kingeweza kukusaidia kabla ya kuingia kwenye maombi na kumwomba Mungu? Wakati unataka kumwomba Mungu, kuna hatua ambazo unatakiwa uzifahamu ili hatimaye unapoenda kuomba Mungu wewe unajua unaomba kwa njia gani na unaomba kwa sababu gani na unaombaje, ili hatimaye Mungu apate kubadilisha. Kwa hiyo msikilizaji wangu ambaye unanisikiliza hata kwa njia ya YouTube, neema ya Mungu ikakuwezesha kuelewa ujumbe huu kwa ufupi, japokuwa nitajibu kwa ufupi sana. Ukizungumza juu ya Yesu Kristo na ulimwengu, unazungumza uwezo wa Yesu. Na haya maswali ambayo mmekuwa mnakutana nayo kwamba kwa nini ni jina la Yesu pekee ambalo ndio linaweza kuokoa? Kwa sababu Biblia imesema hivi, jina la Yesu ndio itakayomwezesha mtu aingie mbinguni. Biblia imesema, Yesu Kristo mwenyewe alisema mimi ndiye njia ya kweli na uzima, na mtu haji kwa Baba pasipo mimi, pasipo njia ya mimi. Maana yake ni nini? Pasipo Yesu, pasipo kumtumaini Yesu, pasipo kumpa Yesu maisha yako, maana yake hautoweza kuingia katika uzima wa milele. Hata maombi ambayo unayaomba hayatakuwa na tija na hayatakuwa na majibu, kwa sababu yeye amesema ndiye uzima. Sasa ukiomba kwa njia ya mtume, labda mtume au manabii, labda nabii Isaya, manabii mbalimbali ambao unawajua wewe kwa dini yako labda, hakuna uwezekano wa kumwona Mungu kwa sababu haujafuata kile ambacho Biblia inasema, haujafuata kile ambacho Yesu anasema kwamba yeyote ambaye anataka kuingia katika ufalme wa Mungu ni lazima atumie jina la Yesu, ni lazima amfuate Yesu, lazima ampe maisha yake Yesu. Biblia inasema hivyo. Sasa Yesu mwenyewe anathibitisha kwamba ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Kwa hiyo mtu ambaye unampa Yesu maisha yako unakuwa katika uwezo mkubwa wa kuingia mbinguni. Lakini pia jina la Yesu ni jina lililo kuu kuliko majina yote, na hii unaweza ukathibitisha pale kwenye Matendo sura 16:30 mpaka 31, Matendo 16:30 mpaka 31. Hapo unaweza ukaona jinsi gani Yesu Kristo ndiye jina pekee ambalo linakuwezesha mtu kuingia mbinguni. Matendo sura 16:30 mpaka 31, na hapo kama una Biblia nifuatilie ili Mungu apate kuzungumza na wewe. 16:30 mpaka 31. Nitasoma hapo kwa msaada wa jina la Yesu Kristo. Ukianza kwenye mstari huu wa 30, Unaweza ukanifuatilia hapo mstari wa 30 hapo, tuanze wote kwa pamoja. Kama umefika basi ungana na mimi. Kisha akawaleta nje akasema, bwana zangu, ilipasa nifanye nini nipate kuokoka? Ukienda kwenye mstari wa 31 unajifunza kwamba wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Sasa hapa ni sawasawa na watu ambao wana maswali leo kwamba kwa nini Bwana Yesu? Kwa nini jina la Yesu peke yake ambalo nasema anaweza akatuokoa? Hakuna majina mengine, hakuna mitume wengine, hakuna mtume yeyote ambaye utampa maisha yako naye akakusaidia kupitia jina lake kumuona Mungu. Sasa wakati unajifunza hili, ukienda kwenye sura ile ya 4 mpaka kwenye mstari wa 12 hivi, tuangalie hapo, inawezekana ukajifunza kitu. Sura hii ya 4 hapo hapo kwenye Matendo ya Mitume 4:10 kwenye mstari wa 12 tujifunze kitu hapo. Kama umefika, ungana na mimi katika kusoma. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Hapana jina lingine ambalo wanadamu wamepewa, ambalo wanadamu tumepewa sisi lipasalo kuokolewa kwalo, isipokuwa jina la Yesu Kristo peke yake. Kwa hiyo wale ambao wana maswali kwamba nawezaje kumwona Mungu, nawezaje kuokoka, ni kwa kumpa Yesu maisha yako, yeye awe Bwana na Mwokozi wako. Na kwa kujifunza zaidi maswali ambayo yanahusu nguvu za giza ambazo zinatumika kuponya watu, wanasema kama ni wachawi, waganga wa kienyeji wanaweza kukusaidia dawa na wewe ukapata kuona muujiza juu ya maisha yako. Na wengine wamekiri kwamba mganga wa kienyeji ana uwezo wa kukusaidia, na ni kwa sababu Mungu mwenyewe amewapa nguvu hiyo, na hivyo basi akawasaidia kujua matatizo yako na kujua namna ya kutatua shida au magonjwa yako. Jibu ni kwamba hapana, kwa sababu kama tumepewa jina la Yesu ambalo linalopasa kutuokoa, maana yake litakuokoa katika hali ya mwili na litakuokoa katika hali ya kiroho. Katika hali ya mwili maana yake ni katika hali ya magonjwa, na katika hali ya kiroho maana yake baada ya kuondoka duniani una tumaini la kuingia mbinguni. Sasa jifunze hapa. Ukisoma kwenye Kumbukumbu ya Torati 18:10 utajifunza hapo 18:10 mpaka 12, 18:10 hadi 12 utaona jinsi gani, je, Mungu ana uhusiano gani na waganga wa kienyeji? Kumbukumbu ya Torati 18:10 ana uhusiano gani na juu ya huu uganga wa kienyeji? Na wale ambao wanasema kwamba ni kwa sababu Mungu mwenyewe amependa, na hata Mungu mwenyewe anapenda wawasaidie wanadamu, kwamba waganga wa kienyeji wanawasaidia wanadamu. Jibu ni hapana. Mungu mwenyewe haupendi uganga wa kienyeji. Mungu mwenyewe hapendi jina lingine au mganga au mtu achukue utukufu wa Mungu. Kwa hiyo ukimtumaini mganga wa kienyeji unafanya makosa makubwa sana ambayo hata Mungu mwenyewe hapendi. Tuangalie hapa kwanza, alafu tuone jinsi gani Mungu anaweza akakufunulia hii siri, na leo ukatoka ukiwa unajua. Nifuatilie hapo kwenye 18:10, Kumbukumbu ya Torati 18:10, na ukishafika ungana na mimi katika kusoma. Asionekane kwako mtu apitishaye mwanaye na binti yake kati ya moto, Kabla sijaendelea, maana yake Biblia inakataza asionekane mtu ambaye anapitisha binti yake kati ya moto. Huu ni uganga wa kienyeji ambao unatumia mienge kuwapitisha watoto, labda wanakwenda kwenye ishu ya jando na unyago, wanapitishiwa kama kinga. Kwa hiyo Biblia yenyewe hapo imeshakataza anayefanya hivyo, na anayefanya hivyo anakuwa ni mganga wa kienyeji, sio mtu wa kawaida. Je, tujiulize, mganga wa kienyeji ana nafasi gani sasa kupendwa na Mungu? Biblia inaendelea kukataza, anasema wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri. Ukiendelea 11 hapa, kabla tujaingia 11, anayetazama bao ni mganga wa kienyeji. Maana yake anatazama matukio yajayo au anatazama hali yako ijayo au iliyopita. Maana yake unaposema bao ni sawasawa na kupiga ramli. Kwa hiyo mtu wa Mungu unanisikiliza, ni kwamba hauna nguvu ambayo inakusapoti kumwamini mganga wa kienyeji, isipokuwa ni ubinadamu na ni udhaifu wa kawaida unaopitia. Kwa hiyo wewe ambaye ulikuwa unaweka tumaini kwa mganga wa kienyeji, Biblia yenyewe inamkataza mganga wa kienyeji kufanya haya anayoyafanya. Lakini ukisoma kwenye mstari wa 11, wala mtu alogae kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu. Wakati tunajifunza hapa, kuna watu na wanachukua kabisa dini zingine ambazo ni tofauti, wanaamini kwamba ukipiga mafundo unaweza ukasaidia, kwa sababu wanatumia majini. Kuna wengine majini ni ndugu zao kabisa. Kwa hiyo wanatumia hao majini kupiga mafundo, wanapiga mafundo, wanaloga watu kutumia mafundo. Wanatumia dawa mbalimbali, wanaita jini, ile jini wanafunga kwenye fundo fulani, wanaunganisha hapo na sindano, wakisha choma wanafunga maisha ya mtu hapo, yanaishi hapo, uchumi wa mtu unaishia hapo. Inawezekana wakakusomea hata kwa dua. Lakini wanaamini kwamba Mungu wao anakubali hicho kitu, lakini ukweli ni kwamba Mungu aliyeumba mbingu na nchi anakukataza kuloga kwa kupiga mafundo, lakini pia kupandisha pepo. Unaweza ukajiuliza kwa nini watu ambao wanapandisha pepo wanaoenda hatua ya kufikia ganga wa kienyeji wanabadili dini, wanamwacha Kristo, wanaingia sehemu zingine, wanaingia dini zingine ambayo inaendana na hayo mapepo ambayo yanapanda kwenye vichwa vyao. Lakini ukweli ni kwamba Biblia imekataza asionekane mtu apandishaye pepo. Niambie kama kuna mganga wa kienyeji ambaye anamfuata Kristo. Hakuna. Ni kwa sababu gani? Kristo mwenyewe amekataza kupandisha pepo, amekataza hata kutibu watu. Wanasema kutibu leo watu, lakini anatumia kupandisha pepo. Hapana, jina ulilopewa ni jina la Yesu peke yake ambayo linaweza kukutoa kwenye changamoto uliokuwa nayo. Tunamaliza ujumbe wetu kabla ya kuingia kwenye hatua ya mwisho. Ukisoma katika Maombolezo sura ile 20 mstari wa 5, 20 mstari wa 5 pale mpaka wa 7, unaweza ukajifunza jambo hapo, lakini kwa kuokoa muda nitakuletea maandiko hapa ambayo yanasema, ukiangalia mstari wa 7 kwenye andiko hilo hilo, mstari wa 7 anasema kwamba baba zetu walitenda dhambi hata hawako. Maisha ya mwanadamu kama hujampokea Yesu Kristo, hujampa Yesu kuwa yeye ndiyo Bwana wa maisha yako, ukaamini waganga wa kienyeji, ukaacha kumwamini Yesu Kristo kuwa ndiyo kinga yako, kuwa ndiyo ulinzi wako, ukaamini dawa za mtu, ukaamini dawa za mganga wa kienyeji, umeshakatazwa. Na hatimaye Biblia yenyewe inaonesha udhaifu ulionao kwamba baba zetu walitenda dhambi hata wako. Aha, ukisoma mstari wa 8 anasema watumwa wametutawala, hakuna mtu wa kutuokoa na mateka na mikono yao. Ukisoma mstari wa 9, twapata chakula kwa kujitaabisha nafsi zetu. Sasa ukianza na mstari wa 7 nasema baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tunachukua mateso yao. Mstari huu wa 7 kwenye Maombolezo sura hii ya 20, unaona jinsi gani Uovu ambao hata babu na babu walitenda, leo unarithi hata wewe kuamini waganga wa kienyeji. Leo unarithi hata wewe kumkataa Yesu kwa sababu baba hakumkubali Yesu au babu hakumkubali Yesu, familia yako haikumkubali Yesu, na wewe leo unasema siwezi kumkubali Yesu, siwezi kuokoka, mimi niko wazazi wangu dini fulani. Lakini Biblia inasema kwamba bado unapitia kwenye shida walizopitia wazazi wako, na ndio maana Biblia ikasema wana wa Israeli walikuwa wanalia hapa, waligundua siri hii kwamba baba zetu walitenda dhambi hata wako, na sisi leo tunayachukua maovu yao. Napenda kujulisha kwamba kama hujaokoka unachukua dhambi za ndugu zako ambao unawatetea kwamba wao hawakuokoka, hawakumpokea Yesu, na wewe unaendelea kuto kumpokea Yesu, unachukua changamoto zile. Ukisoma mstari wa 8, wana wa Israeli walipogundua kwamba tunateseka kwa sababu tunafuatisha maisha yaliyoishi wazazi wetu, anasema watumwa wametutawala, hakuna mtu wa kutuokoa na mikono yao. Watumwa ni nani hapa leo? Watumwa ni wachawi wanaokusumbua. Watumwa ni maadui zako wanaopiga mafungo wakafunga uchumi wako. Watumwa ni wale wanaoharibu biashara yako ambayo unaianzisha, haina hata miezi 2 inakufa. Watumwa ni wale ambao wanaharibu faida yako, unaonewa na chuma ulete. Watumwa ni wale ambao wanakusemea maovu na yanatimia. Hao ndio watumwa ambao wanakusababisha uende kwa waganga wa kienyeji na uamini. Lakini leo hii nataka nikwambie, Yesu Kristo ndiye jina ambalo umepewa kwa ajili ya ulinzi. Yesu Kristo ndiye jina ambalo umepewa kwa ajili ya kukutoa kwenye shida, kwa ajili ya kukutoa kwenye umasikini, kwa ajili ya kukutoa kwenye dhambi na hatimaye ukamuona Mungu, na sio jina jingine. Tumejifunza wote katika Biblia. Ukisoma mstari wa 9, twapata chakula kwa kujitaabisha nafsi zetu. Kwa sababu Yesu umemkataa, kwa sababu Yesu hujamfanya kuwa kipaumbele cha maisha yako, umeacha utakatifu, unaishi maisha ya dhambi, unaenda kanisani kwa kuzoea na mazoea, umemwacha Yesu kuwa kipaumbele cha maisha yako. Sasa unapata tabu kama wana wa Israeli wanaposema twapata chakula kwa kujitaabisha sana nafsi zetu. Maana yake inafika hatua unajihatarisha maisha yako ili upate chakula, unapitia mambo magumu ili upate chakula, na unajiuliza kwamba mimi nimemkosea nini Mungu, mbona naishi katika maisha haya? Lakini nataka nikwambie leo, ni kwa sababu umemwacha Yesu, ni kwa sababu hutaki kumkiri Yesu, ni kwa sababu hutaki wokovu ambao ndiyo Biblia anakuambia mmepewa kupitia jina hilo, na hakuna jina lingine lipaswalo mwanadamu kuokolewa kwalo. Kwa hiyo napohitimisha somo hili, napenda nikuambie mpendwa, napenda nikuambie msikilizaji wangu wa kupitia YouTube kwamba neema ya Mungu bado ipo wazi mpaka sasa, kabla neema hii haijapotea ya kumpokea Yesu, kwa sababu itafika hatua Yesu Kristo atafunga dirisha, hakuna atakayeweza tena kusema nampokea Yesu Kristo. Parapanda ikishalia linafungwa dirisha, hakuna tena wokovu, hakuna tena kupokea jina la Yesu. Sasa je, wakati gani parapanda italia utapoteza hii nafasi? Inawezekana ni baada ya kusikia ujumbe huu, inawezekana ni sasa hivi parapanda italia. Je, utakuwa wapi? Kwa sababu umekataa jina la Yesu Kristo. Je, utakuwa na uzima gani? Hata kama unafanya maombi kupitia hiyo dini yako, lakini bado hauna utakatifu, lakini bado hujasimama kwenye maisha ya kumpendeza Mungu, lakini bado ukiri jina la Yesu kupitia dini yako, unafanya maombi sana, lakini sio kwa jina la Yesu. Leo nakuita, njoo umpokee Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wako, ili dirisha itakapofungwa na wewe mmoja ambaye utakuwa umenyakuliwa kwenda mbinguni. Nafasi bado unayo, ukombozi bado unao, neema hii bado unayo, na ikifungwa utakuja kulia na kusaga meno. Na kushauri pale ulipo wewe ambaye umempokea Yesu Kristo, endelea kukazana, kupambana na vikwazo ambavyo vinakurudisha nyuma, kwa sababu vikwazo ni vingi sana, na hatimaye lengo la vikwazo hivyo kurudisha nyuma, kuachisha wokovu. Usikubali kurudi nyuma na kuacha wokovu, hata kama unapitia magumu ya namna gani, hata kama unapitia shida za namna gani, hata kama unapitia changamoto za namna gani, endelea kumwamini Yesu, endelea kufanya maombi kupitia jina la Yesu, endelea kujikomboa kwa damu.
Ya Yesu kwa shida zote, iwe ni changamoto za magonjwa, iwe ni changamoto za umasikini, iwe ni changamoto za ndugu ambao wanasusia maisha yako, wanasusia mambo yako kwa sababu ya Yesu uliyempokea. Na kutia moyo leo kwamba hakuna jina lingine, hakuna mwanadamu, hakuna baba, hakuna mama ambaye anaweza kukusaidia. Leo anaweza kukunenea uovu kwa sababu umempokea Yesu, lakini nakuambia kwamba usisikilize, sikilize jina la Yesu ulilopewa kuokolewa kwalo. Na kutia moyo, endelea kupambana, endelea kumtumaini Yesu. Na wewe ambaye haujampokea Yesu unanisikiliza kwa njia ya YouTube, na kushauri leo, nafasi imebaki chache sana, muda umebaki mchache sana. Biblia inasema anakuja upesi, anakuja kuchukua watu wake, anakuja kuchukua kanisa. Isifike hatua ukabaki katika ulimwengu ukaumia na changamoto ambazo itapitia dunia baada ya watu wa Mungu kunyakuliwa. Ndiyo tumaini ambayo limebaki. Na kushauri tena na tena, tafuta makanisa ya kiroho ambayo unaweza kumpokea Yesu ukaokoka, nafsi yako ikaokolewa, nafsi yako ikaondoka katika dunia, maisha ya dunia na matendo ya kidunia, maisha ya uovu, ya uzinzi, maisha ya uasherati, maisha ya wizi, maisha ya utekaji, maisha ya uuaji ambao unaendelea ndani ya nchi, maisha ya uongo ambao unayaishi, maisha ya namna hiyo ambayo shetani anayafurahia. Mungu hayapendi hayo maisha. Leo yanatakiwa iwe mwisho, na Mungu akusaidie ili hatimaye ukapate kuona ufalme wa mbinguni. Pasipo Yesu hakuna tena ufalme. Pasipo Yesu hakuna kuona mbingu. Pasipo Yesu hakuna kuingia mbinguni. Asikudanganye mtu wa kufariji, asikudanganye mtu wa kupa moyo kwamba hamna, dunia hii ipo na utakufa tu, ukifa maisha yako yameisha. Anataka nikuambie kwamba baada ya kifo, Biblia inasema ni hukumu. Baada ya kufa ni hukumu, hakuna kuishia hapo. Mungu hakuwa rofa kiasi hicho. Mungu hakuwa mwanadamu asiye na akili kwa kiasi hicho. Mungu si mwanadamu, hakuacha uhai wako kwa ajili ya uje duniani utembee miaka miwili mitatu uondoke, alafu hali iwe imeisha. Hakuna, lazima ufe na urudi kwake. Roho yake aliyoiweka kapuliza pumzi ndani ya mwili wako, ataitaka baada ya kufa. Roho yako itaenda mbinguni bila kutaka, itaenda kwenye kiti cha hukumu bila kutaka, na utahukumiwa juu ya maisha unayoyaishi leo. Je, uko tayari kwenda mbinguni au uko tayari kwenda motoni kwa ajili ya maisha ambayo unayaishi leo? Nafasi ni moja, mpe Yesu maisha yako. Nataka niombe na wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya ujumbe huu mfupi. Tazama ninavyoingia kwenye maombi, neema yako ikaambatane na watoto wako, neema yako ikaambatane na maombi ambayo tunaenda kuyaleta machoni pako, na haya tunayakabidhi ndani ya hao wote ambao wameyasikiliza. Nguvu ya Mungu ikashuke ndani ya watoto wako hawa, ukitenda kazi na kuwasaidia kila roho za giza inayotaka kujiinua juu yao. Kwa wale ambao wanatamani kukupokea wewe Yesu, ukapambane nazo hizo roho zisipate nafasi katika jina la Yesu Kristo, nikiomba na kuamini, amina. Na huu ni ushauri wangu wa mwisho baada ya hatua hii ya ibada yetu fupi, ni kwamba pale popote ambapo unaona umempokea Yesu, anakaa sasa ndani, endelea kusimama na Yesu. Lakini kama unaona unatamani kumpokea Yesu na haujampokea Yesu, tafuta makanisa ya kilokole ambayo yanamwabudu Mungu katika roho na kweli, makanisa ya Kipentekoste. Nenda ukaonane na wachungaji walio karibu, wakupe sala ya toba na uwe mshirika pamoja nao, ili hatimaye wakupe mafundisho taratibu taratibu, uukulie wokovu na hatimaye utaanza kuona mabadiliko makubwa juu ya maisha yako. Na kushauri sana na sana na sana, haitoshi kusikiliza kwa njia ya YouTube. Unaweza ukasubscribe channel yetu ukawa unasikiliza mahubiri zaidi. Unaweza ukatoa comment pia, uko huru, lakini haitoshi kufanya kuwa umeokoka. Lazima utafute kanisa ambalo litakuunganisha na Mungu, itakuunganisha na jina la Yesu, ili hatimaye na wewe uwe miongoni mwa watu wanatumaini la kumuona Mungu wakifa. Na Mungu akubariki msikilizaji wangu. Subscribe channel yetu, toa maoni na ushauri, lakini usiache kutendea kazi ile ambayo nakwambia kwamba una nafasi ya kubadilisha maisha yako kupitia jina la Yesu. Amina.